Mtoto mmoja amefariki huku wengine wawili wakilazwa katika hospitali ya Mai Mahiu baada ya kuzidiwa na maji ya mvua kubwa iliyonyesha katika eneo la Suswa. Haya yanajiri huku barabara kuu ya Narok Mai Mahiu ikikatika na kuwalazimu wasafiri kukwama kwa zaidi ya saa 12 barabarani, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Saida Swaleh.
Usiku wa kuamkia leo, wakaazi na wasafiri waliraukia tukio hili. Barabara kuu ya Narok na Mai Mahiu eneo la Suswa, takriban kilomita 6 kutoka Mai Mahiu, ikiwa imegawanyika mara mbili na kupasuka urefu wa kilomita 3 kutoka eneo la tukio hilo.
Gari yenye ilikuwa mbele yangu ilikuwa pickup aina ya D-Max. Hiyo gari ikawachwa kama miguu ya mbele imehang juu, ya nyuma kama inataka kuendelea kwenda chini.
Wasafiri wanaoelekea kaunti kama vile Bomet na Narok wakikwama barabarani kwa zaidi ya saa 12 na waliochoka kusubiri wakipakia mizigo yao migongoni na kuendelea na safari, wengine wakitaka kushuhudia wenyewe kilichojiri.
There seems to be a weakness in this area, which causes this kind, and it normally is exasperated by the rains.
This fault line has happened as a result of volcanic activity. Oh, okay, we can say rains also contributed a bit.
Sio mara ya kwanza kwa barabara hii kukatika. Mita 100 kutoka kwenye ufa wa jana, ukarabati uliofanywa hivi majuzi ukidhihirika wazi.
This will require total redesign and having an overpass around here.
Wahandisi wakisema tayari kulikuwa na mipango ya kuirekebisha barabara hiyo. Baada ya saa kadhaa, msongamano mkuu uliosababishwa na hali hii ulianza kufunguka baada ya magari kuelekezwa katika barabara mbadala. Huku hayo yakijiri, wakazi wa nyumba moja katika mtaa wa Kileleshwa hapa jijini Nairobi wanahofia nyumba yao kuporomoka kufuatia shimo la ujenzi lililoachwa wazi karibu na nyumba hizo. Kwa sasa nyufa zimejitokeza huku wakazi hao wakihofia endapo mvua itaendelea hivi huenda jumba hilo likaporomoka. Saida Swaleh, Citizen Nipashe.